Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na ishu ya Wema Sepetu kuvaa nguo ambayo watu wengi wameweza kumshambulia sana na kusema umri wake umeenda, lakini bado anafanya vitu vya ajabu, anatembea uchi, anavaa nguo za hovyo na vitu kama hivyo. Akina Juma Lokole, akina nani, kina Karima Story, wote wameweza kumshambulia Wema Sepetu kwamba hapaswi kuvaa hivi kwa sababu umri umekwenda, umri umemwacha. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kuposti hii video alafu na kuandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli ambao anasema nini hapa jambo kubwa? What is the big deal? Nini jambo kubwa hapa? Na nguo aliyovaa Wema, kwamba nini jambo kubwa hapa kwenye nguo aliyoivaa Wema Sepetu? Kwa uzee gani alionao mpaka asiweze kuvaa hivi? Ana miaka 34 tu jamani, hata mtoto hana, kusema kwamba ni mama asivae hivyo. Bwana, sometimes mnayakuza mno, bode yake inaruhusu kuvaa hivyo, mnamwonea wivu kwa sababu mnajua nyie hamuwezi kutoboa na hiyo nguo. Anasema mitumbo hadi kule, au labda naona sawa, sababu mimi mwenyewe ni mtu nisiyekuwa na aibu na nina miaka 45, naweza vaa nguo ya hivi au ya hivyo bila aibu yoyote ile. Ni vile tu nina I have lost taste na nguo za hivyo, lakini pia sina sehemu ya kwenda inayoruhusu nivae hivyo. Anasema tumseme kwa mengine, lakini sio ya nguo. Anasema yes, alisema before kuwa hawezi kuvaa uchi, ila jamani, nani hajawahi kusema kitu nyuma then baadaye akakifanya, especially kama anapitia kipindi cha stress. Anasema she is going through a break na Whozu anasema kwamba na Whozu zaidi kwamba yani Wema Sepetu ameachana na Whozu zaidi ya mara 100, zaidi ya mara milioni 1. Wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, wanaachana. So akacheka sana Mange Kimambi. Anasema huyo breakup zake na Whozu ni kama matangazo ya King'ang'a kusema I'm single. So lazima tu Zuchu jamani kutajwa. Anasema kwamba breakup za Whozu na Wema ni kama ambavyo Zuchu anasemaga kila siku kwamba bwana nimeachana na Diamond Platnumz niko single, lakini mwisho wa siku anakuja kurudiana. Anasema cha kumsema Wema mpaka siku anafariki ni kutokuwa na drive ya mafanikio kwenye maisha yake. So Mange anaamini kwamba hicho ndicho ambacho watu wanapaswa kumsemea Wema Sepetu kwamba hana yani hana vyanzo au hana njia ya mafanikio katika maisha yake. Anasema kingine cha kumsema ni hiyo kuongozana na kuvaa sare na Gigy Money. Hapo nimelia sana. Sawa kwamba anatakiwa ajue level zake, anatakiwa kuongozana na kina Hamisa, kina Nandy au King'ang'a. Anasema na hata Luludiva au hata Luludiva. So anasema kwamba Mange Kimambi kwamba watu ambao wanamfaa Wema Sepetu kuongozana nao ni kina Hamisa Mobetto, kina Nandy, kina King'ang'a, Zuchu au hata Luludiva. Anasema Wema Sepetu ni A-list celebrity. Asijishushe hivyo kuanza kutembea na kina Gigy Money. Kwa hiyo Gigy Money wenyewe ni F huko F list. Anasema kwamba hapo ni sawa kama anaongozana na Ambaruti au Ambalulu. Anasema ni the same thing. Maana nimeona mpaka wigi za Jonijo za plastiki anaweka wakati kina Nandy wanaweka za mamilioni. Anasema hapo ndo nimelia sana ise. Wema ni wa kuvaa wigi la stiliwaya la mwaka 2025. Nalia ise. Kwamba Wema ni wa kuvaa wigi la stiliwaya ndani ya mwaka 2025, nimelia sana ise. Kweli kina King'ang'a, Nandy wanaweka wigi za kupepea na upepo, ila Wema anaweka hizo za mpaka utegue shingo ndo nywele imove. Anasema kwamba nimelia sana ise.
So anasema kina Nandy, kina Zuchu wao wanaweka mawigi ya kupepea na upepo, lakini Wema Sepetu anaweka wigi za kutikisa kichwa. Sasa kwamba mimi ukisema miaka 34 kwa Wema unanishtua sana. Unajua cause mimi naingia miaka 32 na time Wema yupo hot cake mjini nilikuwa high school, tena form 2. Anasema sasa high school ni form 2. Anasema nakumbuka tunatazama movie yake na Kanumba, Red Valentine shule during entertainment Saturday. Huyu akaja akasema kwa kweli kabisa kwa sababu kwamba apart from that tulikuwa wadogo sana the time yeye ana act na kina Kanumba, so ukisema kuwa na miaka 32. Huyu akaja akasema pia kwamba kama wewe upo advance na advance ulikuwa around kama wewe upo advance na advance ulikuwa around miaka 18 au miaka 19, yeye by the time anaingia anaigiza na Kanumba yupo around 18 19. Sasa tofauti hapo ni nini? Kwa sababu kwamba hata ungo sijavunja leo nakimbizana na Wema Sepetu kweli, nimezaliwa 95 mwaka huu naenda kutimiza miaka 30. Anasema kamili kweli ndio naenda kukimbizana na umri wa Wema Sepetu. Jamani, hapana, tusipende kugombanisha watu aisee. Wema ni mkubwa, hana miaka 34. So watu hapa wameweza kubishia kweli kweli Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi ndo aliyemtoa Wema, yeye ndo anajua, kwa sababu Mange Kimambi ndo aliyemfuata Wema Sepetu mpaka kwa wazazi wake na kwenda kumweka kwenye shindano la umisi. Kwa hivyo anajua. Yakaja akasema kipindi alikuwa anaigiza movie za Kanumba alikuwa ni mdogo sana, around miaka 18 hivi, alikuwa hata miaka 18 alikuwa hajafika. Kwa sasa kwamba yani hata mimi sielewi jamani, sinzi namjua Wema Sepetu nipo shule ya msingi tena la sita au la saba hivi, na mimi nina miaka 31, Wema eti awe na miaka 34, na hapo ndo alikuwa na trend na ile Kanumba mchawi sijui mimovie gani huko. Yakaja akasema miaka inarudi nyuma haiendi mbele, wakina Jokate miaka 38, yeye 34, du mazito.